Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na mteto tumekutana kupitia nafasi zote ambazo tunaona kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu kwa Niffer yamekuwa ni mengi kweli kweli baada ya kuandika ujumbe mrefu kwenda kwa Patrick Kanumba pamoja na mamake na Patrick, akikataa kwamba yeye hayupo kwenye mahusiano na yule kijana, na watu wakasema kwamba Patrick bado ni mdogo sana, bado ni mdogo sana kumiliki piece kama hii ambayo inajielewa. Takusogezea ujumbe haraka haraka ambao ameandika Niffer, alafu tuone pia maoni ya watu wasema nini hapa baada ya kuwa ameandika ujumbe huu. Wasema asalamu alaikum, mimi ni Niffer, kwa hekima na ungwana naomba nisihusishwe na mtu yeyote kwenye masuala la mahusiano. Sina mahusiano na mtu yeyote anayetajwa naye na nisingependa kuhusishwa naye kwa lolote. Huenda nilikuwa nachukulia kawaida tu mwanzo, ila kwa nilipofikia sasa sifurahishwi na content yoyote inahusishwa mimi kuwa na mahusiano na mtu yeyote ninayetajwa naye. Mwisho wa siku mimi ni binti mwenye ndoto nyingi sana za kutimiza. Nisingependa kuzima ndoto zangu kwa sitofahamu za hapa na pale. Najua yatazuka mengi, maswali, kashfa na watakaokubaliana na maamuzi yangu pia, ila yote kwa yote ni mzigo wangu nitaubeba. Nimeweka hapa kwa sababu yalianzia huku huku Instagram na mimi namalizia huku huku. Kuna hatua huwa tunakanyaga maishani bila kujua zitazalisha nini, zitatupeleka wapi na zitaturudisha wapi, ila iwe ni kwa makosa au neema, tunabaki tu kumshukuru Mungu kwa matokeo yoyote yale. Sitakaa kujutia kufahamiana na yeyote yule kupitia hili, iwe tulijuana kwa uzuri au kwa ubaya, yote ni sehemu ya mafunzo na ninaamini imekuwa hivyo kwa sababu zake Allah. Zaidi nisingependa kuendelea kuzagaa kwenye mitandao kwa mambo yasiyofaa ambayo huenda yakanifungia hata baraka ya ndoa baadaye huko. Maumivu ni sehemu ya maisha, furaha ni vile vile ni sehemu ya maisha, kama ilivyo kifo na kuishi, na niliyahitaji yote nilihitaji yote niyapitie ili niweze kukua. Simchukii mtu wala familia yoyote ile niliyowahi kujihusisha nayo. Zaidi naomba Mungu awape furaha na kufanana nanyi kuanzia moyo, imani na tabia. Peace na shukrani. Baada ya kusema hivyo, watu wakaja kutoa maoni yao kweli kweli hapa. Huyu akasema kwamba yani, umeshaachwa unasema wewe ni binti mwenye ndoto zako. Ndoto gani? Asiuseme tu ukweli, umeachika tujue moja. Anasema kwamba akaja akamwambia kwamba naona hapa baada ya kuambia kwamba eti sema umeachwa na sio kwanza kusema kwamba eti wewe ni binti mwenye ndoto. Ndoto gani? Siku zote ulikuwa wapi wakati wewe tunafahamu ulikuwa ni mpenzi wa Dogo. Dogo alikuwa anakuzagamua sana tu na ulijipendekeza mwenyewe na ukaona muhonga. Kwa sababu tetesi inasemekana dada huyo alikuwa anagaramika sana kwa Dogo Patrick, amejitahidi sana kutoa pesa nyingi mno. Niffer akaja kumwambia kwamba kitendo cha wewe kuuza vitanda, profile yako picture ukaweka kachumbali za matangazo inaonyesha akili zako ni chenga kiasi gani. Kale kachumbali dia utulie. Huyu akaja akacheka, huyu akamwambia kwamba Niffer umeachwa, kwamba unauza vitanda alafu kaweka kachumbali. Wasa kwamba Niffer, da nimecheka kweli kweli. Wasa kwamba nakupenda sana dadangu Niffer. Wasa kwamba Niffer nakomesha kabisa, huyu ni mpumbafu. Wasa kwamba nimecheka si kwa ubaya, lakini hivi unawazaga nini wewe Niffer? Wasa kwamba da wewe ni hatari, you made my day. Wasema jibu konki Niffer, bora angekuwa anauza chipsi au mihogo tujue moja, anatuchanganya. Wasa kwamba ati anaweka kachumbali wakati profile yake anauza vitanda. Kweli Niffer bana. Wasa kwa Niffer mimi nakupenda hivyo hivyo tu. Nadhani kuachana nayo Dogo nimefurahi sana. Wasa kwamba du umemjibu nani? Wasa kwamba sponsor kashaona hizo mambo, umempa dada yetu warning, hana budi kumkataa kaka Osman jamani. Huyu akaja mwambia kwamba ungeanza diet kwanza ukapunguza unene ili akili zirudi kichwani, maana sasa hivi zimezagaa mwili mzima. Kwa hiyo unalopoka tu vitu ambavyo unaviona vitu ambavyo havina maana. Kwa hiyo hapa anamwambia kwamba baada ya kuona sponsor yupo na mwanaume mwingine akataka kusitisha matumizi, lakini Niffer anasema kwamba acha kuongea vitu ambavyo havieleweki. Wasema maswali ya kujibu kabla hujakimbia. Moja, kwa nini wakuhusishe na huyo si mwingine? Mbili, kwa nini uchukulie poa awali na ina maana ulikuwa unafurahishwa kuhusishwa naye? Tatu, Kama sio kweli mtu huyo mko katika mahusiano, kwa nini utoke kukanusha kama tayari sio kweli? Inaonekana kuna kitu ambacho kinaendelea hapo, unatuficha. Acha kutufanya sisi ni watoto wadogo, sisi ni watu wakubwa, tumekuwa kitambo sana na tunajua saikolojia ya watu. Ni kwa nini wakuhusishe na huyo na si mwingine? Ni kwa nini uchukulie poa awali na sasa hivi eti ndio umekuja kuamka unakuja kusema kwamba oh, yule si mpenzi wako? Na kama sio kweli, kuna haja gani ya kuja kukanusha kwenye mitandao ya kijamii kwamba sio kweli? Wanasema ameelezea kwa kina sana, maswali yako yote kayajibu, soma kwa makini usikurupuke. Wanasema kwamba wewe ni msemaji wake, punguza kelele. Wanasema kaweka kwenye lila, naona hapa anaanza kubishana wenyewe kwa wenyewe. Wanaanza kusema mara choko mara nini. Huyu anasema kwamba na mimi sijapenda ulivyowapa maduvet ICU jamani. Anasema kwa kweli kuna mambo mengine yanaweza kukuzibia baraka na milango ya heri mwenyewe. Mwenye nia ya kweli akakaa kando, kumbe anayezungumziwa hakuna kinachoendelea. Tunakupenda sana toka enzi na kuonaga Kariakoo kwa mduda, nilikuwa najisemea hiki kichwa si mchezo. Mungu aendelee kukubariki my dear, nakupenda sana. Wanasema mashallah, Niffer umekuwa sasa. Niffer umeshajua maana ya privacy na maisha yako. Allah akulinde, Allah akupe kila hitaji la moyo wako, Allah akuweke mbali na husda zote za wanadamu. Nakupenda kila la heri mwenye maisha yako ya utafutaji, kipenzi changu, nakupenda sana. Huyu anasema kwamba kama kuna mtu kakutendea ubaya, wewe endelea kumwachia Mungu, cause malipo ni hapa hapa duniani. What goes around comes around. Endelea kuishi maisha yako Niffer, sio kila mtu atakuwa mwema kwako. Binadamu hawana fadhila. Ndio maana kuna watu wema na pia kuna watu wabaya, na wote tunaishi nao dunia moja. So hapo ni wewe kumwomba Mungu akuepushe mbali na wabaya na wenye chuki, kwani dunia tunapita na roho mbaya haijengi. God bless you na protect you my dear. Unasema kwamba watu wa Cuba tushaelewa sasa, binti Niffer nitakuja kuchukua duvet. Unasema kwamba una akili sana baby. In the end mume wa kweli ambaye anakutaka atakuja endapo tu your personal life itakuwa nje ya mitandao. No matter what, how much you grow up. Don't let kujuana sana, kuDM sana ni kuharibiana. Sema kwamba your spiritual guidance from your parents, humble yourselves, appreciate everything that comes to your ways as a lesson, grow to have a future life nzuri ni pamoja na kuwa na mume mwema mzuri, umpendane, akupende kwa dhati. Maandalizi ya huanzia mapema. Jamani girl, you must demand yourself, respect yourself, wasichukulie poa, wewe ni nuru. Mwasi kwamba fine girl, Niffer vizuri tu, unajali bao yako, haupo hapa kutaka umaarufu kupitia mgongo wa watu. Nakupenda sana Niffer wangu. Sema da Niffer, nimepitia wakati mgumu sana, ila nikushukuru tu kwa maamuzi yako ambayo umeyafanya. Nakupenda sana Niffer wewe.